Spika, narudia, uongozi ya president si uongozi ya prefect kupewa kwa class ya kuandika noisemaker kama hawa.
Wewe ni Mganda.
Wewe Mgisu kutoka Uganda, kuna mtu anasemanga? Wewe vile umetoka Uganda ulikuwa unakula watu, kuna mtu anasemanga? Wewe Mgisu wewe. Speaker, control guni ya Wagisu kutoka Uganda.
Order, member.
Speaker, sifu hii mada yenye huyu mzee ameleta hapa. Unajua hii engine lazima kila mtu akuwe aakilishwe. Na mzee ameona kwamba hii generation yao lazima ikue iakilishwe, na mtu mwenye anaweza akilisha hii generation yao ni Oburu Odinga. Hapa hakuna shida. Na mzee na speaker, huyu mama mwenye ametoka hapa anatoka Siaya. Na Oburu Odinga ni senator wa Siaya. Wao ndio walituletea Oburu. Wakileta Oburu, si walikuwa wanajua Oburu ni mzee? Kwa nini wao kumkataa hiyo time? Na kuna kazi yenye Oburu amefanya, Mr. Speaker. Oburu amefanya kazi mzuri sana, amefukuza huyu member. Sasa haendi kusimama Siaya senator.
Na hiyo ndio
Huyu member mwenye ametoka hapa sasa hii amesema sasa hii asimami kwa sababu Oburu ndiye amemfukuza. Mtu wa pili mwenye Oburu amefukuza, Mr. Speaker, ni gavana wa Siaya, Orengo. Orengo amefukuzwa kule, sasa yeye anasema tu ni party leader walinda mwananchi, na amefukuzwa na Oburu. Si Oburu hapa anafanya kazi. Oria amefukuzwa, Orengo amefukuzwa. So kama unaweza fukuzwa na Oburu
Ni mimi
Juu amekosa mpangilio hapa.
kule Siaya, wewe unaweza kuja hapo uambie nini, Mr.
nafanya appeal. Nafanya appeal.
Speaker? Speaker,
Nafanya appeal.
Elewa, elewa, elewa.
nikienda kwa hii mada ya mtoto
Nafanya appeal. Ni mimi ndio nimempea shughuli. Nafanya appeal.
wetu Sifuna. Na Speaker, unajua vizuri sana sisi tumekuwa ODM na sisi ndio tumelinda huyu mtoto wetu. Na hii kizuri yenye mnaona ni ODM imetoa. Unaona hii kizuri yenye unaona watu wanasifu hii ni ODM imelinda huyu mtu. Sifuna alienda kule, alikuwa anataka kuwa MP. Alimaliza wa mwisho. Alikataliwa na hawa watu. Akachukuliwa, Raila akamchukua akaleta hapa Nairobi. Tukapitisha Sifuna hapa Nairobi. Hatukuwa tunajua anatoka wapi. Sisi ODM ndio tumelea Sifuna. Na tunajua pale penye Sifuna anatoka na pale penye Sifuna anaenda, Mheshimiwa Speaker. So saa hii vile tumelea Sifuna, Speaker, tunajua ya kwamba huyu mwanafunzi wetu kuna pahali penye amefika na kuna pahali penye hajafika. Speaker, huwezi sema saa hii eti tunataka Sifuna akuwe president 2027. Kuna akili yako, kuna pahali akili yako iko mbaya. Unaona huyo mwenye anasema wewe akili yake ni mbaya, amejitambulisha. Speaker, uongozi ya upresident si kitu ya kupewa kama prefect kwa class.
Hao ndio Waganda wa Uganda.
Speaker, narudia, uongozi ya president si uongozi ya prefect kupewa kwa class ya kuandika noisemaker kama hawa.
Wewe ni Mganda.
Wewe Mgisu kutoka Uganda, kuna mtu anasemanga? Wewe vile umetoka Uganda ulikuwa unakula watu, kuna mtu anasemanga? Wewe Mgisu wewe. Speaker, control guni ya Wagisu kutoka Uganda.
Order, member.
Speaker, Sifuna ni mtoto mzuri sana. But Speaker, Sifuna bado hajajua uongozi ya kugovern hii nchi. Na hawa watu wametumia tu Sifuna kuleta ili kudivide kura za Western. Na itafika time na wameanza hizo sarakasi. Na sisi si wajinga. Wameanza hizo sarakasi, wanataka kuachana na ndugu yetu. Na sarakasi imeanza na huu former CS wa agriculture mwenye tuletea kilinga na mchanga kama mbolea. Huyu mwenye anatembea na Wamunyoro, not Kiunjuri, Mithika Linturi. Wao ndio wamekuja na hiyo kitu, na huu former speaker wanasema ya kwamba wameamua ya kwamba wanatembea na Kalonzo. Speaker, sisi ukiangalia kwa hiyo list yenye vote zenye umesomewa, Sisi ni mto ndogo, hatuwezi peleka maji. Sisi ni mto kubwa, hatuwezi peleka maji kwa mto ndogo kama hii ya Ukambani. Spika, ukikuja Western tuko na 38 MPs, total 38. Tunachukua 38 MPs tunapeleka kwa 19 MPs. Tuchukue 38 MPs tupeleke kwa 19 MPs.
Nimekuja na nini yako?
Yaani sisi hata kama hatuna shida na Sifuna, sisi kama watu wa ODM, sisi ndio tumemlea.
Oh, sawa.
Tunajua kwamba ikifika 2032 Sifuna ndio rais. But 2027 William Samoei Ruto ndio rais wa hii nchi.
Swali? Uliza. Chukua swali pale.
Hiyo hata ni ya mtu niliomba.
Dakika ngapi?
Spika, nauliza memba hivi,
Ukimalizia.
Hiyo ni ya mzee.
anasema ye wao ni mto kubwa, hawawezi peleka vitu mingi kwa mto ndogo. Amesema 38 MPs. Hebu niambie ni kwa chama gani ama kwa serikali gani yenye wamewahi peleka hizo 38 MPs?
Sawa. Jibu hiyo.
Spika, nimesema tuko na 38 MPs na hatuwezi peleka kwa.